Akipita katika mji wa Yerusalemu na watu 2,700,000 wakishika matao ya mitende. Hebu shika kitambaa chako na fanya namna hii. Ndivyo walivyokuwa wakitamka, akiwa amebeba mwanapunda na mwanapunga, kama maandiko yanavyonena, akisema Hosana, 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 Hosana.
Hosana,
Ndipo kuhani mkuu Kayafa akasema, tazama,
tazama, tazama, tazama, yampasa mtu mmoja afe kwa ajili ya wengi, kwa ajili ya wengi,
akitabiri juu ya kifo cha Yesu Kristo, kwa kuwa ulimwengu ulimfuata.
Sema okoa, sema okoa, rudia tena, sema okoa, sema vingirisha, sema vingirisha, vingirisha jiwe. Vingirisha jiwe, vingirisha jiwe, ondoa jiwe, vingirisha jiwe, ondoa jiwe, vingirisha jiwe, ondoa jiwe, jiwe la mauti, vingirisha jiwe, ondoa jiwe, jiwe la magonjwa, vingirisha jiwe, ondoa jiwe, jiwe la umaskini, vingirisha jiwe, ondoa jiwe, jiwe la kukataliwa, vingirisha jiwe, ondoa jiwe, jiwe la kichawi, ninavingirisha, jiwe la kiganga, ninavingirisha, jiwe la kipepo, ninavingirisha, jiwe la wasiri, ninavingirisha, jiwe la wasoma nyota, ninavingirisha, jiwe la utasa, ninavingirisha kwa jina la Yesu.
Haleluya. Marko sura ya 16 mstari wa kwanza hata ule wa 4. Endelea kusimama, usichoke, usichoke kusimama. Tunamkaribisha Yesu. Tukimaliza kusoma basi
Yeye na malaika kutoka mbinguni, jeshi lake linalofuata,
litakuwa limesimama katikati yetu. Kwa hivyo naomba uwe usimame. Wale wasiokuwa na Biblia watasoma kwenye televisheni yetu. Ninawakaribisha wote kwa upendo katika ibada hii na mahubiri haya ambayo kichwa chake ni kuvingirisha jiwe. Wale wanaotusikiliza kwenye mitandao ya kijamii wawe na uhakika kwamba kila jiwe lililo kizuizi katika maisha yao linavingirishwa mchana huu leo. Haleluya, haleluya. Maandiko yanasema Marko Mtakatifu sura ya 16 mstari wa kwanza. Hata Sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalene na Mariamu mama Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka. Hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini. Jua lilipoanza kuchomoza, wakasemezana wao kwa wao,
ni nani atakaye tuvingirishia lile jiwe mlangoni
pa kaburi? Hata walipotazama waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha kuvingirishwa, nalo lilikuwa kubwa mno. Haleluya, haleluya. Nyosha mkono wako, sema: E Yesu, naomba nguvu, naomba nguvu, naomba uweza wa kuamuru
kila jiwe,
liondoke,
wa kuamuru kila kizuizi kiondolewe kwa damu yako. Sema niko tayari, naungana na malaika na nguvu za Roho Mtakatifu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Sema amina.
Haleluya, haleluya.
Biblia inasema Mariamu Magdalene, Mariamu mama yake Yakobo, na Salome mama yake na Yohana mtume wa Mungu, asubuhi walikwenda kaburini, walikwenda na mafuta wapate kumpaka Yesu Kristo.
Jambo la kwanza ninalotaka kusema ni kwamba lazima uwe na imani ya kuamini mambo ambayo ni magumu, ya kwamba Mungu anaweza kutenda. Mgeukie jirani yako, mwambie umepungukiwa imani ya kwamba yasiyowezekana yanawezekana. Sema yasiyotarajiwa yanapokelewa. Haleluya! Sikiliza nikwambie, tukirudisha mstari wa kwanza, Biblia inasemaje? Hawa wanawake walikwenda na mafuta, walikwenda na manukato. Manukato ya nini? Ya kupaka mwili wa Yesu. Walisahau ya kwamba alisema ninakwenda Yerusalemu, nitakamatwa, nitateswa, nitapigwa, nitasulubiwa, nitakufa, nitafufuka. Kwa nini mnamtafuta yeye aliye hai katikati ya wafu? Kwa nini usiamini? Kitendo cha wao kwenda na manukato siku ambayo Yesu aliwaambia atafufuka ni kutokuamini. Mwambie jirani yako ni kutokuamini. Muulize jirani yako, nani alikwambia jiwe linaweza kumzuia Yesu?
Huku kuna watu waelewa.
Nani alikwambia jiwe linaweza kumzuia Yesu? Nani alikwambia jiwe linaweza kumfunga Yesu katika makaburi? Oh, jiwe lako ni nini? Jiwe lako ni nani? Jiwe lako ni nini? Jiwe lako ni nani? Nimesimama kumwambia yeye aliye jiwe linalokuzuia ya kwamba yeye si kitu, si lolote. Leo linavingirishwa, leo linaondolewa by power, kwa nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina.
Ili uvingirishe jiwe lazima uwe na imani kuu. Ili uvingirishe jiwe lazima uwe na nguvu. Kwa kuwa ikiwa walijiuliza atakayetuvingirishia lile jiwe, maana yake walikuwa hawana nguvu ya kutosha.
Ni nani
Sema napokea nguvu.
Napokea nguvu, nguvu ya kupenya katikati yao, nguvu, sema nguvu ya kupigana nao, ya kuwateka, ya kuangusha, ya kuwachinja, ya kuwaua, ya kuwazika, ya kuwaondoa. Sema milele. Lazima uwe unama, lazima uwe na imani, lazima uwe na nguvu.
Lakini mshike jirani yako mkono, mwambie kuna mtu unamhitaji akusaidie. Mwambie kuna mambo hata kama una imani na una nguvu, mwambie unahitaji mtu akusaidie. Muulize, je, ni wewe? Kasemaje? Ni yeye atakayekutambulisha kule unakotaka kwenda. Ni yeye atakayeweka saini ya mkataba wako. Ni yeye atakayekupa tenda.
Muulize, ni wewe utakaye saini tenda yangu? Aya. Sema ni wewe utakaye kwenda kunitambulisha wanikubali niolewe. Aya. Sema unahitaji mtu. Sema unahitaji mtu. Sema unahitaji mtu. Haleluya, pokea huyo mtu atakayesimama kwa ajili yako, kwa kuwa wapo watu wengi waliosimama kukuzuia, wapo watu wengi wanaonena mabaya juu yako. Sikiliza, walisimama mbele ya Pilato wakasema huyu Yesu aliwakataza watu wasilipe kodi. Walisimama mbele ya Pilato wakamwambia, sikia, huyu anayejiita mfalme wa Yahudi alijiita ni mwana wa Mungu. Sasa nami ninainua mtu atakayesema yale yaliyo matamu, yale ya mazuri kwa ajili yako. Upenye mahali penye ukuta, upenye mahali ulipozuiliwa, ukubaliwe mahali ulipofukuzwa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Waliokuvua nguo watashangaa unavikwa yenye heshima. Ndivyo ninavyoamuru kwa jina lipitalo majina yote. Biblia inasema Pilato akawauliza wale Wayahudi, je, Herode si yuko hapa Galilaya? Mpelekeni, mpelekeni kwa Herode. Herode akamvika vazi la kifalme Yesu kwa kufanyaje? Kwa kumdhihaki. Biblia inasema walipokwenda juu ya mti walimvua nguo. Walimvua nini?
Nguo ile ya kifalme. Wakasema huwezi kuwa mfalme wewe, umevaa joho jekundu, umevaa joho la zambarau, joho la mfalme. Wakavua, halafu wakamvika vazi jingine la kwake ambalo ni la mtu wa kawaida. Lakini sikiliza, baada ya hapo wakaligombania.
Sema watanigombania,
watanipigia kula, watanigombania. Aya, naona binti hapa ambaye anagombaniwa katika ulimwengu wa roho. Vijana wanapiga magoti, wanaomba, wanasema ni huyu, na mwingine anasema ni huyu. Sasa mbingu zitaamua. Pokea kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya,
haleluya, haleluya.
Maana imeandikwa walipigia kula mavazi yake, na wewe ni wa thamani sana. Mchana huu wa leo kila kizuizi kinaondolewa.
Haleluya. Lakini baada ya kumhitaji mtu unahitaji malaika. Sema malaika. Rudia tena, sema malaika. Geukia jirani yako, unamfahamu malaika wako? Mwambie anaitwa malaika wa ufufuo, amekuja leo. Mwambie anaitwa malaika wa uponyaji, ameketi na wewe. Mwambie anaitwa malaika wa kalama, kuna kitu anakupamba leo. Haleluya, haleluya.
Biblia inasema katika Mathayo sura ya 28 mstari wa kwanza hata ule wa 4 ya kwamba
alikuja malaika. Sema malaika. Yaani wakati
wale wanawake wanasema ni nani atakayetuvingirishia lile jiwe, malaika alishakuja. Biblia yangu inasema alipofika kwenye lile kaburi aliliondoa jiwe, alafu akafanyaje? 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 Waliokutesa utawatesa, waliokuzuia utakuwa juu yao, waliokutesa utawatesa, waliokuzuia utasimama juu yao, unasimama juu yao, unasimama juu yao, unasimama juu yao, unaketi juu yao, watakuona juu. Oh, unapata nafasi nyingine kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Oh, sikiliza nikwambie, walikwenda kwa Pilato, wakuu wa makuhani, wakasema yule mjanja amesema siku ya tatu atafufuka, atafufuka. Wakasema jua jiwe tu peke yake halitoshi. Katika Mathayo 27:62, leta hiyo andiko. Wakasema jiwe halitoshi, jiwe halitoshi. Wakaongeza na ulinzi ya kwamba hakuna mtu atakayekuja kuliondoa. Sema hatuzuiliki, hatuzuiliki, unstoppable. Sema unstoppable, unstoppable.
Hallelujah.
Mathayo 27:22. Nataka nikupeleke.
Mwambie jirani yako kuna watu hawaridhiki. Yaani wameshakutesa sana, wamekuroga we, wanataka ufe lakini haufi.
Mwambie kuna watu hawaridhiki, wametumia nyota yako, wao wamekuwa matajiri, wewe uko hivyo, lakini hawariziki. Saa imefika, saa imefika, saa imefika. Nasema saa imefika. Ilipotimia saa, akasema imekwisha, akasema imekwisha, akasema imekwisha, akasema umekwisha. Waliokuzuia hawatakuzuia tena, waliokuzika watakuona uko hai, waliokudharau watakuheshimisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema imekwisha, shuhudia imekwisha.
Haleluya.
Unajua humu ndani kuna mtu anawezekana yuko kwenye shimo.
Mwangalie wa kushoto ama nyuma yako. Yuko hapo, lakini inawezekana yuko kwenye shimo.
Nafsi yake iko kwenye shimo na kuna jiwe kwenye hilo shimo.
Yaani anatembea huku boko kule kuzimu, mwambie watu wanasema acha atembee tu, kivuli. Ninakufuata uliko.
Nasema ninakwenda uliko. Nasema unarejeshwa, nasema unarudishwa. Hakuna jiwe la kunizuia, hakuna jiwe la kunizuia.
Pilato akawaambia, basi nimtendeje Yesu? Sio 22, 62. To be precise, nenda 64. Haleluya, haleluya. Hilo ni andiko nzuri.
Eti Pilato anasema nimtendeje Yesu? Watu wanasema asulubiwe.
Na huko kuzimu ndio wanasema, wanapiga manyanga, kicha kicha,
Wale wanavaa nguo nyeusi ti ti ti, wanajipaka na madude.
Kicha, chanja, chanja.
Nimtendeje Neema?
Nimtendeje Neema? Unataka nifanye nini? Mfunge. Umfunge nini? Nyota yake ing'are wapi sasa? Igeukie kwangu.
Kicha,
Nifanyaje Yohana? Asieleweke. Kiongea na mke wake aonekane tu mwanaume suruali. Nginje, ili mimi nimchukue, maana watagombana na mke wake. Nginje. Sema wakamate, waondolewe. Nimtendeje Yesu? Sema asulubiwe.
Sema wanasulubiwa wao leo, wanatundikwa juu ya mti leo. Muulize jirani yako, unamkumbuka Hamani? Unamkumbuka Hamani? Mwambie alichonga mkuki ili Hamani Wayahudi watungikwe, badala yake akatungikwa kama mshikaki.
Haleluya! Wakasema tumemzika.
Yaani wamemwona msalabani kafa, halafu amezikwa, bado wanasema twende tukalinde lile, mtu yeyote asikaribie jiwe, kwa kuwa wanafunzi wanaweza kusanyana wakaenda wakafanyaje. Mimi nasema hata usipoenda na mtuma malaika wangu anakwenda.
Kama malaika wako amesinzia, Eliasafi Mathayo anakwenda. Kama malaika wako amelala, ninamwamuru wa kwangu aende, avingirishe, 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 aondoe jiwe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Haleluya!
Sikia, unapokuwa umekaribia kupata, unapokuwa umekaribia kugraduate, unapokuwa umekaribia kujifungua, unapokuwa umekaribia kuinuliwa, kupewa cheo, kupata faida, ndio watu wanaleta jiwe na wanasema unakokwenda hutafika. Sema kumbe nikiona
mambo yamekuwa magumu,
umebaki mwendo mchache, nifanikiwe.
Ndivyo ninavyotaka kukwambia, usizimie. Biblia inasema katika Danieli 6:17
ya kwamba wakati mfalme Dario anaazimu kumweka Danieli
awe
mfalme,
kwa kuwa kwanza alichagua 120 kama maliwali, akawaweka watatu wawaongoze wale maliwali na Danieli akiwemo. Neno la Mungu linasema mfalme aliazimu sio Danieli tu awe kati ya wale watatu, bali awe
kama mfalme. Watu wakakubaliana, watu wakaweka sheria, watu wakamtupa Danieli kwenye shimo, watu wakaweka jiwe kwenye shimo alilokuwemo Danieli, na wakaandika lisibadilike jambo lolote katika maisha yake. Tulioamua kufa afe, apotee apotee. Nami ninasema hata kama wameweka jiwe na wakalipiga muhuri na wakaandika maneno
na wakaja kulilinda, hilo jiwe linaondolewa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Haijalishi ni shetani aitwaye Ibilisi aliyeweka mamlaka ya kuweka jiwe, ya kuweka muhuri, muhuri kwenye jiwe, hilo jiwe
vingirisha,
vingirisha, ondoa, sogeza, ondoa, sogeza la kichawi, ondoa la kipepo, ondoa la umaskini, ondoa kwa jina la Yesu. Tena wakamate, wakamate waliosababisha jiwe kwa Danieli. Kamata, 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 kwa kuwa imeandikwa, mfalme aliamuru wale 119 waongie wao kwenye shimo, shimo walilokutumikiza watadumbukia wenyewe, shimo waliotaka kufanya liwe kaburi watazikwa wenyewe, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Haleluya, haleluya.
Unajua, Mambo mengine watu wakiingia hapa wataanza kusema, yule mhubiri anatamka nini? Anatamka uzima alionao Mungu uwe ndani yako. Yule mhubiri anasema nini? Anatamka ya kwamba maprofesa wa dunia hii hawawezi kufanya ambayo yatafanyika leo hii.
Yule mhubiri anasema nini? Hata marais wote wa dunia wangesimama hapa, wako chini ya mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, Yesu Kristo aliyeinuliwa. Yeye anatenda mambo makubwa ambayo wanadamu hawawezi kutenda.
Haleluya. Yesu anajua unalia. Yesu anajua unasikitika. Na Mungu anasikitika na wewe. Mungu anahuzunika akikuona kwenye hali hiyo. Ana uwezo wa kukutoa hapa. Anahitaji upige hatua moja. Anahitaji ufanye kitu
ili na yeye akushike
mkono, akufikishe mahala ambapo utaishi maisha yenye kicheko. Ndivyo alivyomwambia Martha na Mariamu. Sikiliza nikwambie. Aliwaambia Martha na Mariamu aliposogea kwenye kaburi la Lazaro, alimwambia Martha, Mariamu na wale waliokuwa wakiomboleza, liondoeni jiwe.
Haleluya. Yohana 11:39.
Biblia inasema Yesu aliwaambia liondoeni jiwe. Kwa hiyo ukiwa hapa, Yesu anataka kuona umechukua hatua fulani. Haleluya. Martha alimwambia Yesu, Lazaro, fanya hivi, fanya hivi, hivi, unaona hivi. Yesu alimwambia Lazaro, sema nne, nne, kwenye mavumbi, kwenye mavumbi,
nne, ananuka,
ameoza. Nimekuja kusema Yesu anafufua hata vilivyooza. Nimekuja kusema jiwe litakapoondolewa,
yaliyonuka yatakuwa manukato. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. It takes faith na hatua ya kwenda na kufanya kile ambacho Yesu anakwambia.
Haleluya. Unajua wewe, hawa upande wako wako vizuri, ila hapa hawaamini katika mambo makubwa. Hawa hapa pia wanashangaa, hata hivi ninavyohubiri wanashangaa. Wanasema kumbe hivi nilivyo na mimi ninaweza nikaendesha
V8 VX.
Wale wa upande wa kule kidogo kidogo wanaamini ya kwamba na mimi naweza
nikawa na upako nikipita
kuishi. Wanasema tuna nini nawe mwana wa Mungu
Ay, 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 ay. Haleluya! Ufufuke kutoka katika wafu, uondoke kwenye umaskini na kutabiria kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa kuwa wanaokuzuia wanazuiliwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Wanaopigana na wewe wamekamatwa, sema wamekamatwa, wamekamatwa, wako kama wafu.
Haleluya. Unajua, yani Yesu mzuri, huyu Yesu mzuri, sema Yesu mzuri. Kulikuwa na watu 16, wanajeshi 16 wanalinda kaburi. Tena sio tu kulinda kaburi, kulinda jiwe
16
wanapeana zamu,
wanapeana
masaa sita sita, zamu nne,
hakuna kulala, yani kuzimu hailali.
Mimi nawaambia leo, na macho yao yanaona unatoka,
na macho yao yanaangaza unachomoka, na macho yao yanaona unatoka, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa sababu imeandikwa utukufu wa mwisho huyu ni mkuu sana kuliko ule wa awali. Ndivyo ninavyokuona katika utukufu, utukufu wa Bwana ulio moto ulao.
Haleluya. 16 unalinda, masaa 6 akifika wanaingia wengine, wako kwenye shift. Mgeukie jirani yako mwambie kuzimu wako kwenye shift.
Lakini shifti zao mwisho leo, na watakapomaliza shifti hawatajua hata kama walikuwa wanalinda. Biblia inasema walikuwa chali, hawajui jiwe lilisogezwaje, hawajui Yesu alipitia wapi. Wakaenda kwa Pilato wakasema kwa kweli tunastahili kufa. Sema kama ni kujinyonga, acha shetani ajinyonge.
Waambie wajinyonge, wajinyonge, wajinyonge. Kwa kuwa ilikuwa ni kosa la uhaini, wakatunga uongo, wakasema hapana,
ili tusife tuseme hivi, wanafunzi wake walikuja wakafanyaje? Wakamuiba.
Yani mamlaka ikatoa mpaka rushwa kuwahonga watu
waseme ya kwamba Yesu hakufufuka, ila mwili wake uliibiwa. Sasa na mimi nasema kama mwili uliibiwa, si watuonyeshe ulipo, si watuonyeshe basi, si watuonyeshe unaruka. Kama wanasema biashara yako haijafufuka tena, si watakuona huko nyumbani? Lakini mbona huko Kariakoo? Lakini mbona huko Manzese?
Lakini mbona uko kazini? Lakini mbona unaamuru? Aya. Uongo wao hautasimama. Watasema uongo leo, kesho kweli itajulikana. Ndivyo ninavyoamuru kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Watakufunika kwa mambo mengi, watakufunika kwa mambo ya uongo, lakini leo kila kifuniko, kila kizuizi, kila jiwe linaondolewa. Unang'ara. Sema ninang'ara. Sema ninang'ara kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Haleluya, haleluya.
Ninapokwenda kumaliza, ukiwa umesimama, ninataka tusome andiko la Joshua 5 mstari ule wa 9. Sikiliza nikwambie, Bwana anakwenda kufanya kitu katika Joshua 5:9.
Biblia inasema kuna kitu kinavingirishwa, unavikwa heshima. Sema vingirisha. Bado umekaa.
Sema vingirisha. Vingirisha aibu. Vingirisha aibu. Walinitukana sana. Sema walinitukana sana. Sema walinishusha sana. Leo, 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 leo hii. Sema leo hii, leo hii aibu yangu inavingirishwa. Aya, vingirisha, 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 vingirisha aibu yako. Nenda mbele za Bwana, vingirisha aibu yako mbele za Bwana, vingirisha maskini mbele za Bwana, vingirisha, vingirisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Watoto wako walioko katika mashimo, hilo jiwe linaondolewa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Leo hii, leo hii, leo hii aibu ya utasa inaondolewa kwa jina la Yesu. Leo hii aibu ya maskini inavingirishwa kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa ile nyota itarejeshwa, ile nyota itarejeshwa, ile nyota itarejeshwa. Leo hii, leo hii unapokea jina jingine, jina la kifalme, jina la heshima. Leo hii, leo hii, oh, inavingirishwa aibu yako kwa jina la Yesu. Walisema huwezi kuomba, leo utaomba. Walisema una nguvu za roho, leo una nguvu za roho. Walisema huwezi kutumika, walikudharau sana, leo unavingirisha, leo unavingirisha. Vingirisha dada, vingirisha dada, vingirisha kaka, vingirisha dada, vingirisha kaka, vingirisha dada. Maria Magdalena na Maria mama yake Yakobo na Salome, Biblia inasema wakakuta jiwe limevingirishwa, wakakuta jiwe limeondolewa, wakakuta jiwe limevingirishwa, wakakuta jiwe limeondolewa. Ndivyo ninavyoamuru malaika wa Bwana, malaika wa Bwana, malaika wa Yesu, malaika wa Bwana, malaika wa Yesu, nenda, nenda, nenda Bukoba, nenda, nenda, nenda Kisarawe, nenda Pemba, nenda Unguja, nenda Singida, nenda Manyara, nenda Usukumani, nenda Mwanza, nenda Mwanza, nenda Geita, nenda Ruvuma, nenda Ruvuma, nenda Mtwara, nenda Tanga, Dar es Salaam, nenda Dodoma, kwa Wagogo, kwa Wagogo, kwa Wanyamwezi, nenda Tabora, nenda Tabora, kwa Wafipa, nenda Rukwa, nenda Rukwa, vingirisha jiwe, vingirisha jiwe, jiwe la mizimu, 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 nenda vingirishwa jiwe la Magonjwa ninavingirisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Hilo kaburi unatoka, hilo kaburi unatoka, hilo kaburi unatoka, hilo kaburi unatoka. Mauti inatapika, mauti inatapika, kuzimu inatapika, mauti inatapika, kuzimu inatapika, mauti inatapika, kuzimu inatapika, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Majini yanayokulinda, yaliyolinda kaburi yanapigwa upofu kwa damu ya Mwana-Kondoo. Wachawi na waganga walioandika neno katika jiwe la Danieli walikufa wao, tunaliondoa, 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 ninaliondoa kwa jina la Yesu. Aibu yako inavingirishwa, utasa wako unavingirishwa, umaskini wako unavingirishwa kwa jina la Yesu. Wewe kansa unavingirishwa, wewe kisukari unavingirishwa kwa damu ya Mwana-Kondoo. Wewe uti wa mgongo unavingirishwa kwa jina la Yesu. Wewe presha unavingirishwa kwa jina la Yesu. Wewe uvimbe unavingirishwa kwa damu ya Yesu. Vingirisha, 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 vingirisha magonjwa ya ukoo, vingirisha, vingirisha miungu ya ukoo, miungu ya ukoo, mizimu ya ukoo, vingirisha uchawi, uchawi wao, uchawi wao, ondoa, ondoa, hamisha, hamisha. Wameleta mauti, hiyo mauti inaondolewa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Napeleka malaika, malaika kusini, malaika magharibi, malaika kaskazini, malaika mashariki, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mahali walikokufunga, oh, kwa jina la Yesu naona malango, malango yanafunguliwa. Angusha Yeriko, angusha Yeriko, angusha ukuta, angusha ukuta, angusha ukuta. Yeriko ianguke, Yeriko ianguke, kizuizi kianguke. Angusha, angusha, angusha Yeriko, angusha, angusha, angusha ukuta, angusha ukuta, angusha ukuta. Biblia inasema Yeriko ilikuwa imefungwa, watu hawakuingia wala hawakutoka, watu hawakuingia wala hawakutoka. Ninaamuru kwa jina la Yesu, mahali ulikozuiliwa usifike, unafika leo, unafika leo. Mahali ulikozuiliwa ya kwamba utaenda, unaenda leo. Ndivyo ninavyoamuru kwa jina la Yesu. Toka kwenye mashimo dada, toka kwenye mashimo mama, toka kwenye magereza. Imeandikwa, ingawa tunaenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, kwa kuwa sasa vita vyetu si za mwili, bali za uwezo katika Bwana, hata kuangusha ngome, tukiangusha kila kitu kilichoinuka kijiinuacho kinyume na elimu ya Bwana, na tukiteka nyara kila fikira zipate kumtii Yesu Kristo. Tena imeandikwa, kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya. Wanapigwa majeshi ya pepo wabaya, wakuu wa giza wanaondolewa, wafalme wanaondolewa, mkuu wa anga, mkuu wa bahari, mkuu wa ardhi, kamata, kamata kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Waliokuzuia usiwe na furaha kwenye ndoa yako wanaondolewa, wanaondolewa. Walio chanzo cha huzuni yako wanahamishwa, wanahamishwa. Waliopelekea chuma urete wanakatwa, wanaanguka, wanadondoka, wanaondolewa kwa jina la Yesu. Haya, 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 vingirisha haya, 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 majini saba, mauti saba, mapepo saba, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Waliokudharau watashangaa, hawataamini imekuwaje. Walidhani utakufa, unarejeshwa, unarejeshwa. Walidhani utabadilika, unabadilika. Walidhani watatumia nyota yako milele, imefunguliwa, jiwe limeondolewa. Walidhani ugonjwa utakuwa, jiwe la ugonjwa limesogezwa. Walidhani utakufa bila kupata digrii, hilo jiwe limeondolewa kwa jina la Yesu. Waliochukua ufahamu wako, waliochukua akili yako, kwa damu ya Mwana-Kondoo wanarejesha, narejesha, warejesha, narejesha, warejesha, narejesha. Na amuru kutoka patakatifu pa mbinguni, kwa moto, kwa moto, peleka moto mashariki, na peleka moto magharibi, na peleka moto kusini na kaskazini, chini ya bahari na kwenda waliko na kesi. Oh, akamwambia Yohana, mimi ni Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho. Tazama, nalikuwa nimekufa na sasa ni hai milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na kuzimu. Kila malango ya mauti yanafunguliwa na jiwe linaondolewa. Kila malango ya kuzimu yanafunguliwa na jiwe linaondolewa. Na wafungua watoto wako walioingia kwenye ulevi, na wafungua watoto wako kwa jina la Yesu, ambao wamepakwa jina la aibu, wametambulishwa jina la kifo, jina la kufa kufa, roho ya kufa kufa, roho ya kukata tamaa inaondolewa, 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 inaondolewa. Kile ambacho hukuweza kukifanya ninaamuru utakifanya. Mauti haitazuia. Ninafanya vita na wafu, nafanya vita na wafu, na roho za wafu, na Roho za wafu na roho za kipepo na roho za wafu na roho za wafu waliokufa katika familia yako, waliokufa katika ukoo wako, ambao wako kuzimu, uliwaona katika ndoto, walikuja katika ndoto wakakufunga na wafuata waliko. Naongoza moto kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Yeye aliye Bwana anakupitisha ulipota ndoto ukaandikwa katika shimo, shimo lisilokuwa na mwisho. Unatoka dada, unatoka kaka, yule joka aliyekukimbiza ukakimbiza porini, wala ukujua unakwenda. Kwa damu ya Mwana-Kondoo ninamtuma malaika kwa jina la Yesu, ninamtuma malaika kwa damu ya Mwana-Kondoo, anapigana ile vita, anapigana ile vita. Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi walinzi wa magereza? Wako wapi? Wako wapi waliolinda kaburi la Yesu? Ninaamuru kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo, ule moto ulao, ule mwanga, mwanga wa malaika, mwanga wa malaika, nuru ya malaika, ule moto wa mwanga, mwanga wa malaika, anashuka, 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 anashuka. Tetemeko, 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 kuzimu tetemeko, kuzimu tetemeko, kuzimu tetemeko, kuzimu ya bahari, kuzimu tetemeko, kuzimu ya ardhi, kuzimu tetemeko, kuzimu ya anga, kuzimu tetemeko. Jiwe linavingirishwa, jiwe linavingirishwa, jiwe linadondoka, jiwe linaondolewa, jiwe linavingirishwa, jiwe linadondoka, jiwe linaondolewa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Walitaka uondoke, wanaondoka wao. Walitaka uaibike, wanaibika wao. Walitaka ufe, watakufa wao. Walitaka uache huduma, hautaacha huduma. Nakataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Waliotumwa na kuzimu, mawakala wa kipepo, mawakala wa kuzimu, kwa jina la Yesu, kamata, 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 kamata. Saa imefika, saa imefika, saa imefika. Malaika kutoka mbinguni akavingirisha jiwe na akalikalia. Saa imefika na mtuma malaika, kamata hao, kamata mapepo, kamata majini, kamata wachawi, kamata washihiri, kamata wasoma nyota, kwa jina la Yesu. Ng'oa na ng'oa, ng'oa mashara yao, ng'oa sanamu zao, ng'oa mashara yao. Sanamu walizoziweka kwenye biashara za watoto wako zinang'olewa. Sanamu walizoweka kwenye nyumba zao zinang'olewa. Sanamu walizoweka kwenye watoto yao zinang'olewa. Sanamu walizoweka kwenye maofisi yao zinang'olewa. Wamekaa kwenye kiti wanaondolewa, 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 wanaondolewa. Waliweka muhuri, walikubaliana, walifanya maagano, walikusanyana kinyume na wewe Bwana. Kwa jina la Yesu, kila andiko linaondolewa, kila kiapo kinaondolewa. Kama wameapa, Yesu ameapa. Kama ameapa, Yesu ameapa. Akasema nitakapoinuliwa juu nitawavuta wote waje kwangu. Dada, ninakuvuta kwa Yesu. Dada, ninakuvuta kwa Yesu. Juu ya msalaba damu inamwagika, damu inamwagika, damu inamwagika, damu inamwagika, damu inamwagika. Bahari ya Boko damu, bahari ya Hindi damu, bahari ya Hindi damu, ninaona damu. Bahari ya Hindi damu, ninaona damu. Ziwa Tanganyika damu, ninaona damu. Ziwa Nyasa damu, ninaona damu. Ziwa Victoria damu, ninaona damu. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mto Malagarasi damu, mto Ruvu damu. Kuzimu inalia, kuzimu inaomboleza, kuzimu inalia, kuzimu inaomboleza. Walijua hautafufuka, unafufuka leo, unafufuka leo, unafufuka leo, unafufuka leo, unafufuka leo, unafufuka leo. Yesu akaimba, Yesu akasema Eloi Eloi lama sabakitani. Wakasema namuita Elia, hatumuiti Elia, tunamuita Bwana wa majeshi. Wakasema tuone kama Elia atakuja kumsaidia. Yuko Mikaeli na malaika zake, Mikaeli na malaika zake, Mikaeli na malaika zake, Mikaeli na malaika zake, wanafanya vita, anafanya vita. Malaika wa uponyaji wanafanya vita, Rafaeli na malaika zake wanafanya vita kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Malaika wa karama wanakwenda fingirisha kwa jina la Yesu, nafingirisha kwa damu ya Yesu, nafingirisha kwa jina la Yesu, nafingirisha. Nenda mashariki dada, nenda magharibi dada, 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 nenda mashariki. Vingirisha hiyo aibu, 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 vingirisha hiyo aibu kwa moto, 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 kwa moto wa damu ya Yesu, kwa moto wa damu ya Yesu. Walitaka kufa, watakufa wao. Walichukua nyota, watairejesha. Walichukua nyota, inarejeshwa. Walisema utakufa, watumie nyota yako, hawataitumia. Nasema hawataitumia. Navingirisha hilo jiwe, navingirisha hilo jiwe. Waliweka mauti katika tumbo lako. Wewe mauti unavingirishwa, wewe mauti unavingirishwa, wewe mauti unaungua, wewe mauti unaungua, wewe mauti unaungua, wewe mauti unaungua. Yesu chukua utukufu, Yesu chukua utukufu, chukua utukufu wako, chukua utukufu wako, chukua utukufu wako, chukua utukufu wako. Walisema mwanamke huyu atakufa wakati anafanyiwa operation. Walisema mwanamke huyu atakufa wakati anapasuliwa uvimbe wa nyota. Walisema maisha yake yanang'ara. Haya, haya, haya sasa, haya, haya sasa, haya, haya sasa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Waliokutuma na wapiga, waliokutuma wanaungua, wanaungua kwa damu ya Yesu, wanaungua kwa damu ya Yesu, wanaungua kwa damu ya Yesu. Kuzimu inalia, mauti analia, kuzimu inalia, pepo analia. Yule aliyekutuma, aliyekutuma umkamate huyu mwanamke, aliyekutuma umkamate Beatrice, aliyekutuma uchukue nyota yake, kamata, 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 unguza, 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 unguza uchawi wao, unguza maagano yao, unguza uchawi wao, unguza maagano yao, unguza uchawi wao, unguza maagano yao. Nafanya operation katika nyonga, nafanya operation katika tumbo, nafanya operation katika nyonga, nafanya operation katika tumbo. Mauti unang'olewa, mauti unang'olewa, mauti unang'olewa. Lazima urejeshe nyota, lazima urejeshe maisha, lazima urejeshe nyota, lazima urejeshe maisha. Naona moto, naona moto, jiwe linavingirishwa, jiwe la mauti, jiwe linavingirishwa, jiwe la mauti. Wanalia, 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 ninakunyang'anya. Mauti tapika, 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 mauti tapika. Tapika nyota, tapika maisha, tapika nyota, tapika mali, tapika fedha, tapika we mwanamke, wewe mwanamke, wewe mchawi, wewe mchawi, wewe mganga uliyetuma majini yamuue, uliyetuma mapepo yamuue, yakakaa katika tumbo lake, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Jiwe katika kaburi, jiwe katika kaburi, jiwe katika kaburi, jiwe katika kaburi, linaondolewa, linaondolewa kwa jina la Yesu. Nenda kushoto dada, nenda kulia mama, kuzimu inaomboleza, kuzimu inataharuki, kuzimu inakamatwa kwa damu ya mwana-kondoo. Jiwe waliokufungia linaondolewa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Pokea uponyaji uliokamilika. Alikuja jini akasema hautasimama tena. Flora, ninaponya kichwa chako kwa damu ya Yesu. Ninaponya kichwa chako kwa damu ya Yesu. Naponya udongo wako kwa damu ya Yesu. Naponya sura yako kwa damu ya Yesu. Naponya maisha yako kwa damu ya Yesu. Navingirisha aibu yako, navingirisha magonjwa, magonjwa ya kipepo, magonjwa ya kuzimu, magonjwa ya kipepo, magonjwa ya kuzimu, kwa nguvu na uwezo wa damu ya Mwana-Kondoo. Yale maneno walioyatamka wakati ulipoanguka hayatasimama kwa jina la Yesu, hayatasimama kwa damu ya Yesu, hayatasimama kwa jina la Yesu.
Flora njoo, Flora njoo. Waliokufunika wanafunikwa wao, waliokuzika wanazikwa wao, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Naganga, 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 naponya, naponya, naponya kwa damu ya Yesu, naponya kwa damu ya Yesu, naponya kwa jina la Yesu, naponya kwa damu ya Yesu, naponya kwa jina la Yesu, naponya kwa damu ya Yesu, na kurejesha uzima, uzima alio nao Mungu. Flora pokea uzima, uzima alio nao Mungu. Flora pokea uhai, uhai alio nao Mungu. Flora pokea uzima. Mishipa yako, mishipa ya fahamu, mishipa ya fahamu, mishipa ya fahamu, ubongo wako kila mahali palipoharibika, ninapafinyanga sasa, ninapafinyanga sasa,
Mfinyanzi anafinyanga, mfinyanzi anafinyanga.
Mfinyansha na finyanga, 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 kwa jina la Yesu.
Utaishi Flora na utazaa mwana, utaishi, hautakufa. Yesu amenituma kutamka ya kwamba amekuondolewa jiwe la magonjwa katika ubongo wako na kichwa chako, na sasa umepona. Uzima alionao Mungu ninaweka katika mwili wako kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninaweka uzima katika tumbo lako, ya kwamba aliyezuia uzazi hatasimama tena. Na naomba huyo Teleza asubiri tu. Sikia, wewe ni nani? Nani aliyekutuma?
Nani aliyekutuma?
Nani aliyekutuma? Nani aliyekutuma? Mwachie Beatrice, mwachie mwanamke huyu, achia nyota yake,
Achia maisha yake,
achia fedha inayopita katika mikono yake, achia hatima yake. Nani aliyekutuma? Ondoka na usirudi tena. Dada Maria, mshike tumbo hivyo, usimwachie. Hebu tamka, sema ninafanya operation. Dada Maria, sema ninafanya operation. Tamka haya maneno ya kwamba unafanya operation, unafanya operation kwa jina la Yesu. Mwambie huyu aniangalie. Huyu si ndio anaitwa Fatuma? Fatuma, niangalie. Waliokutesa wanateseka, waliokutesa wanateseka, waliokufunga wanafungwa, waliokuzuia wanazuiliwa. Kwa jina la Yesu, kila uharibifu na mauti iliyowekwa kwenye maisha yako inaondolewa.
Sema ondoa, vingirisha kwa jina la Yesu.
Sasa Fatuma, inatakiwa umwamini Yesu na usirudi nyuma, na wewe utakuwa sehemu ya familia hii. Sisi ni wazazi wako, sisi ni ndugu zako, sisi ni familia yako. Maisha yako ni maisha yetu, tutasimama na wewe. Ndugu zako wanaweza wakawa hawana imani, ndugu zako wanaweza kukufukuza, ndugu zako huyo bado, ndugu zako wanaweza kusema kwa kuwa umeamua kwenda kanisani tusikuone. Nataka nikwambie, kanisa liko na wewe. Usiangalie dini ya baba, dini ya mama, dini uliozaliwa. Unaitwa Fatuma Zuberi, ni kweli, lakini umekuja kwa Yesu. Mng'ang'anie Yesu, naye hatakuacha. Kila giza lililosimama katika maisha yako ninaliondoa kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Kila atakayesimama kinyume na neno hili ataanguka kwa damu ya Yesu. Kila atakayesimama kinyume na wewe kuja kwa Yesu anapigwa kwa moto. Kila jini atakayesema hautakombolewa anaunguzwa kwa moto. Moto wa damu ya Yesu, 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 moto wa damu ya Yesu.
Mashariki moto, magharibi moto, kusini moto, mashimoni moto, kwa jina la Yesu. Majini saba, mapepo saba, wachawi saba, o miungu ya ukoo, mizimu ya ukoo, fire, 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 moto! Uchawi ungua, mauti ungua, laana ungua, mikosi ungua, laana ungua, mauti ungua, mikosi teketea, miungu ya kuzimu, mizimu ya ukoo, kwa jina la Yesu, fire, moto! Unakombolewa dada, unaokolewa dada, unaokolewa Fatuma, wewe na watoto wako, wewe na uzao wako, ninakuhamisha njoo.
Kule nyuma simama, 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 simama. Endelea kuomba. Vingirisha jiwe, vingirisha jiwe.
Jiwe la kwanza limevingirishwa, jiwe la kwanza limevingirishwa, jiwe la pili limevingirishwa. Sikiliza, Biblia inasema wapo wanaologa kwa mafundo na wanaloga kwa mafundo saba. Kama ni mawe yako mawe saba. Ondoa jiwe la kwanza, ondoa jiwe la pili, ondoa jiwe la tatu, ondoa jiwe la nne kwa jina la Yesu. Sogea, sogea. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mwanamke huyu. Sasa ninaamuru uzima kwa familia yake na utoto wake.
Uzima uliofichwa na mauti, uzima uliofichwa kichawi, waliofichwa kichawi, walioshikiliwa kichawi, walioshikiliwa kauganga, kwa jina la Yesu jiwe linaondolewa, jiwe linaondolewa, jiwe linasogezwa, jiwe linaondolewa, jiwe linasogezwa, jiwe linaondolewa, jiwe linasogelewa, jiwe linaondolewa, kwa kujua ama kutokujua, kwa kujua ama kutokujua. Wewe mauti unaondolewa, wewe jiwe unavingirishwa. Ninavingirisha, ninavingirisha jiwe la uzao, jiwe la uzao, uzao wako, uzao wako, watoto wako, familia yako, maisha yako, kwa damu ya Yesu. Natuma malaika, malaika wa Bwana, malaika anayelichukua jina la Jehova, Mikaeli na malaika zake wanakwenda kundi la malaika wametumwa na Baba kwa damu ya Mwana-Kondoo, uachiliwe kwa jina la Yesu, uachiliwe,
Achiliwe. Sema achiliwe.
Sema achiliwe, sema achiliwe, sema afunguliwe, sema atoke kwenye makaburi, atoke kwenye mashimo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninakukomboa dada, wewe na uzao wako. Wewe kulinda hatima yako, kuchelewesha hatima yako, kuzuia hatima yako. Haya, achia kwa jina la Yesu.
Hatima iliyocheleweshwa inafunguliwa sasa. Yale magano uliyoweka yanaondolewa. Magano katika kidole cha kati, magano katika kidole cha pili, alama katika kidole cha kati, alama katika kidole cha pili inadondoka, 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 inadondoka. Ninadondosha kwa moto, kwa moto katika ulimwengu wa roho, moto katika ulimwengu wa roho, dondoka katika ulimwengu wa mwili, dondoka katika ulimwengu wa roho, dondoka katika ulimwengu wa mwili, dondoka
kwa jina la Yesu. Njoo.
Walisema utakufa na wameweka mauti katika mwili wako, ya kwamba wakati wa kujifungua hautavuka salama. Jiwe waliloliweka linaondolewa. Mauti walioipanda kwenye mwili wako ninaing'oa kwa jina la Yesu. Ilikuwa katika ndoto inang'olewa.
Ilikuwa katika ndoto inang'olewa. Walituma majini inang'olewa, walituma mapepo inang'olewa, walituma wachawi inang'olewa. Hii ni nuru, hii ni nuru, nuru ya utukufu wa Yesu, nuru ya utukufu wa Yesu, nuru ing'ang'ao gizani, bahari haijui, ardhi haijui. Hii ni moto, hii ni nuru, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mauti achia,
toka kwenye tumbo lake. Haya, toka kwenye tumbo. Haya, hama. Haya, ungua. Haya, ungua. Haya, ungua.
Haya, ungua. Haya, ungua. Haya, ungua. Haya, ungua. Haya, ungua. Haya, ungua. Achia tumbo, achia mtoto, mtoto atakayezaliwa. Ninaweka tarehe ya kujifungua kwake, ninaweka tarehe ya kuzaliwa kwake, atazaliwa akiwa hai. Iliyonenwa haitakuwepo. Mauti iliyopandwa inang'olewa kwa jina Yesu. Haitakaa kwenye tumbo la chini, wala haitakaa kwenye tumbo la juu, haitakaa kwenye tumbo la chini, wala haitakaa kwenye nyonga, wala haitakaa kwenye kifua. Wewe mauti ng'oka, nafanya operation mauti ng'oka, madhabahu za kuzimu achia.
Uwe hai. Inazuia magonjwa wakati wa kujifungua. Pressure haitakuwepo, kuvimba mwili hakutakuwepo, na watuma malaika watakao kuzalisha, majini hayatasimama kwa jina la Yesu. Mohamed unakombolewa, Mohamed unafufuka, Mohamed unakwenda
katika maisha yako, katika zamu yako, katika maisha yako, katika zamu yako. Ni nani atakayetuvingirisha jiwe? Na mtuma malaika mahali walipofanya madhabahu, mahali walipofanya ibada, walipotoa kafara, walipomwaga damu, damu ya kipepo, kwa jina la Yesu. Malaika Bwana vingirisha, ninanyamazisha damu inaonena kufa kufa, inaonena kutokutembea, inaonena kuchanganyikiwa, inaonena kuharibikiwa katika maisha ya mtoto Mohamed, kwa damu ya mwana-kondoo ninabatilisha kila uovu, Ninabatilisha kila uovu, ninabatilisha kila uovu kwa jina lipitalo majina yote.
Haya, wewe pepo usirudi tena. Uliyekaa kwenye kifua cha mwanamke huyu na ukaingia katika tumbo wakati mtoto akiwa tumboni, huna uhalali wa kuharibu maisha ya Muhammad. Huna uhalali wa kuharibu maisha ya mtoto yake. Navingirisha jiwe kwa jina la Yesu. Navingirisha jiwe kwa damu ya Yesu. Mauti, achia na mizimu, achia kwa jina la Yesu. Haleluya. Kuna dada anaitwa NLS. Aje hapa, nitataka niombe kwa ajili yake.
Sikiliza wewe mauti, hauna mamlaka juu ya mtumishi wa Mungu Sefania. Wachawi katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho wa ndoto, ulimwengu wa roho wa ardhi, ulimwengu wa roho wa bahari, ulimwengu wa roho wa anga. Wako Dar es Salaam, ninakwenda kuzimu, ninakwenda kwenye mashimo ya mauti. Wako Dar es Salaam nakwenda, wako Morogoro nakwenda, wako Iringa nakwenda, kokote waliko Tanzania, hata nje ya Tanzania, natuma malaika wa Bwana. Mauti, mauti uliotumwa kumwangusha Sefania, unang'olewa na ng'oa, unang'olewa na ng'oa, unang'olewa na ng'oa, unang'olewa na ng'oa. Na waliotuma mauti ya kwamba hautaendelea, ya kwamba hautaendelea, waliochelewesha hatima yako, huduma yako, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninanena Sefania Sakarani, hautakufa kiroho, hautakufa kimwili. Wewe na uzao wako, wewe na mke wako, wewe na uzao wako, wewe na tumbo lako, una kazi ya kufanya, una kazi ya kufanya, kutangaza ufalme wa mbinguni. Ni nani anayetuma mauti haitakuona? Na wapiga upofu, majini saba, mauti saba, waganga saba, mapepo saba, majini saba, wasoma nyota saba, washihiri saba, hautamwona kwa uchawi. Imeandikwa kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Nyoka wao na wachinja, ndege wao na wachinja, kwa upanga wa moto wa Roho Mtakatifu. Sefania, njoo, nenda kwenye utukufu wako, ukainuliwe kwa jina la Yesu, ukainuliwe kwa jina la Yesu. Ninakuinua kwa damu ya Mwana-Kondoo. Wanaokushusha chini wanashuka wenyewe, wanaopanga kukushika tunawashika wao, wanaokuchelewesha wanaondolewa. Go, nenda katika ufalme wako,
wewe na familia yako kwa jina la Yesu. Kalenda za mauti walizozipanga zimefutwa na zinaondolewa hazitakuwepo tena.
milele,
Walikuweka kwenye magereza, walikuweka kwenye makaburi, unatoka na hautarudi tena kwenye makaburi yao kwa jina la Yesu. Na amri uzima alionao Bwana utende kazi ndani yako, wewe na mke wako atureni, wewe na wazao wako na watoto wako na utumishi wako katika madhabahu hii kwa jina la Yesu. Baba, asante kwa ajili ya NLS. Asante kwa ajili ya mwanamke huyu. Maumivu yake ni makuu, machungu yake hayachukuliki, mateso yake yamepita kipimo. Ninafanya mlango kwa ajili ya NLS. Ninavingirisha jiwe kwa mume wake, jiwe linavingirishwa kwa damu ya mwana-kondoo. Kibali kilichonyang'anywa, kibali kilichoibiwa kinarejeshwa. NLS, na kurejesha kibali kwa jina la Yesu. Giza ulilofunikwa linaondolewa, mwanga na nuru ya uso wa Yesu Kristo ninakuvika kwa nguvu na uwezo wa damu ya mwana-kondoo. Waliokukataa watakupa heshima katika familia na katika ukoo kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Tena ninaamuru kazi za mikono yako zikafanikiwe mara mia, ndivyo ninavyoamuru, na uzao wa tumbo lako ukasimame.
Ni nani aliyepandwa katika familia
kuharibu na kuwa
nyoka? Ninang'oa
ndani ya moyo wa mume wako, ninang'oa Chini ya dari ya nyumba unayolala ninang'oa NLS,
kwa jina la Yesu. kwa damu ya Yesu. go!
Ufunikwe na kicheko na furaha ya Yesu Kristo, kwa kuwa imeandikwa, furaha ya Bwana ndiyo nguvu zangu. Ninaipanda furaha ya Yesu Kristo ndani yako kwa jina la Yesu. Watoto walioibiwa, watoto waliochukuliwa, watoto waliofunikwa, Jiwe lililowafunika linaondolewa. Elizabeth, nenda, nenda kwenye hatima yako, nenda katika nguvu, nenda katika ujazo wa moto wa Roho Mtakatifu. Imeandikwa, nguvu za yeye aliye juu zitakufunika kama kivuli. Ndivyo ninavyokufunika kwa jina la Yesu.
Hawezi peke yako, hilo jiwe linavingirishwa kwa nguvu na moto Hawezi peke yako, hilo jiwe linavingirishwa na malaika.
wa Roho Mtakatifu. Na mtuma malaika anakwenda kwenye makaburi waliochimbiwa watoto wako.
Njoo,
fufuka katika wafu, wewe na uzao wako.
Njoo
urejeshewe kwa jina la Yesu kila kilichokufa. Amen. Sikiliza Neema, Bwana akuongezee ufahamu na maarifa. Sikiliza Neema, unatakiwa uvishwe heshima. Kila ulichovishwa cha aibu ninakivingirisha. Haupaswi kuwa hapo ulipo. Naweka ufahamu katika akili yako ya kwamba kila utakachokifanya kitang'ara. Ninakipa jina katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili, ya kwamba watu watakukimbilia na wewe utaitwa heri, na wewe utaitwa heri, na wewe utaitwa heri,
na wewe utaitwa heri. Waliokuzuia usiende kwenye utukufu wa Bwana, waliokuzuia usisimame kwenye nafasi yako, waliokuzuia usipate ufahamu wa uungu, wanaondolewa.
Hilo jiwe linaondolewa.
Wako kaburini, wamekufa.
Majeshi ya wafu,
majeshi ya wafu, majeshi ya wafu, majeshi ya wafu, majeshi ya wafu
yanaondolewa, yanapigwa, yanaondolewa, yanapigwa, yanaondolewa, yanapigwa
kwa jina la Yesu.
Neema, nyosha mkono wako. Nyosha, nyosha mkono wako. Imeandikwa kuna wingi wa siku katika mkono wako wa kulia, kuna utajiri na heshima katika mkono wako wa kushoto. Pokea utajiri na heshima, pokea wingi wa siku na huduma kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninakupeleka mahala ambako walidhani hautafika, walikutoa mahali unapostahili. Sasa ninakuvusha, sasa ninakuvusha, ninakuwekea daraja, ninakuwekea daraja, ninakuwekea daraja, unavuka, unatoka. Ninakuhamisha kutoka katika dharau, kutoka katika udhaifu, kutoka katika dhihaka, kwenda kwenye heshima, kwenda kwenye heshima. Ndivyo ninavyonena katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Majini na roho za wafu zinazokuzuia naona zinaungua. Napeleka moto, napeleka moto, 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 roho za wafu, roho za wafu, roho za wafu, roho za wafu, roho za majini, majini saba, mapepo saba, majini saba,
achia
kwa jina la Yesu. Na yule aliyesema na wewe katika ndoto, haya anakamatwa, haya anakamatwa, haya anaondolewa, haya anaondolewa.